Tuna haja na salamu yako.
Wewe ni nani na unakwenda wapi?
Mimi naenda kijijini kwetu.
Alikwambia kuna njia hapa ni nani?
Mimi najua huku ni kijijini kwetu, kila mwaka ninapokuja napita njia hii.
Binti,
Abe.
nimekuleta hapa kwa sababu nataka nitambue jina lako ni nani?
Mimi naitwa Nadia.
Nadia.
Na
Sawa. Jana nilikuweka kule ili kwa usalama wako. Sasa hapa kukuita kwangu, nataka nifahamu kuingia katika himaya yetu bila ruhusa ya himaya hii. Nataka nijue unatoka wapi na unakwenda wapi na dhamira yako ilikuwa nini kupita hapa.
mzee wangu, mimi nilikuwa napita naenda kijijini kwetu Msufini. Kwa hiyo nahisi nimepotea njia na ndio maana nikatokea huku. Mimi natoka Dar es Salaam, nilikuwa narudi nyumbani kwetu.
Sawa. Nadia, umepata bahati sana mpaka kufika hapa, vinginevyo ungelaluliwa na wanyama wakali.
Abe.
Hii sehemu ina pori nene sana na ina wanyama wakali. Sasa basi, kuna mambo mawili, chagua hii moja: kubaki katika himaya yangu, kushiriki na wanahimaya yangu ndani ya mji wangu, na kuondoka ukalaluliwe na wanyama wakali.
Mzee wangu,
Chagua moja.
mimi niko tayari kuishi kwenye himaya yako mzee wangu. Siko tayari kwenda kulaluliwa na wanyama wakali. Na kuomba, natamani niendelee kuishi mzee wangu.
Sawa. Sasa nasema hivi, nimekupokea. Utakaa kwa amani, utaishi na wenzio kama wanavyoishi wenzio. Ondoa shaka.
Asante sana.
Asante, nakubariki.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Asante.
Show, wote nawashukuru sana. Tafrija ilikuwa mzuri, tafrija imependeza kwa kweli, sina cha kusema zaidi ya shukurani zangu za dhati. Na we binti, umenivutia, umeingia ndani ya nafsi yangu, kwa kweli nimefarijika. Ukitoka hapo na zawadi yako safi kabisa, mfate binti yangu.
Kiza nikwambie mwanangu Dinyo, mi maisha ya kuishi porini siyawezi. Yaani vikompyuta tu vya 200,000 300,000 ndio vitufanye tunapata shida kiasi hichi. Lazima twende kule kule mjini.
Hilo neno ndugu yangu. Umeona ile poli sio tukang'atwa na manyoka bure mwanangu.
Mwanangu Mudi, na mazungumzo nyeti na wewe. Nafahamu mwanangu unataka kuelewa chanzo kikubwa sana nini kilichomsababisha mama yako kufariki.
Nyinyi ni akina nani?
Mimi naitwa Juma.
Tumetoka shangazi, tuenda mjini.
Kutoka shangazi tukuja mjini.
Na nani karuhusu mpite hapa?
Tusameheni.
Tusameni, tusameni.
Si hatuelewi chochote. Sameheni, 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 sameheni.
Kuanzia sasa mpo chini ya ulinzi. Kaa chini.
Sameheni.
Kaa chini.
Tulia, tulia, tulia.
Tufuateni sisi. Fuata kile ninachokwambia.
Sawa sawa.
Nayuka.
Sawa sawa sawa.
Nayuka. Mbele. Mbele.
Chukua begi lako. Chap chap. Haya, tufuate. Chapu.
Mimi na mama yako kwa kweli tulikaa bila kupata mtoto. Hatimaye tukaenda hospitali, tukaangalia afya zetu, tukakuta afya zetu ni sawa, hazina mapungufu. Lakini isitoshe jamii ikatushauri tuende kwa mganga wa kienyeji.
Tumeshafika katika eneo la kufanyia dawa na kunyunyuzia hii dawa yaende kama yanavyoenda haya maji. Tazama maji haya, unayaona haya maji yanavyoenda,
Ndio babu.
jinsi yanavyotembea.
Ndio nimeona.
Uchafu wote uliokuwa tumboni kwako yatembee kama maji.
Lakini mganga wa kienyeji alitupa masharti.
Kuna masharti nitakupa, mkifanikiwa kupata mtoto ndani ya siku 7 mtamleta hapa juu ya kumtengeneza dawa.
Furahi. Mimi nimefurahi. Yaani siamini. Yaani kile kinachonitokea siamini kabisa. Kumbe. Asante Mungu. Halo mume wangu. Uko wapi? Yaani na habari njema njema tena njema. Yaani mume wangu ni mjamzito. Yaani siamini kama ni mjamzito. Fanya haraka uje mume wangu. Yaani na furaha. Tena nafurahi sana. Sawa mume wangu. Fanya haraka. Yaani siamini. Unajua siamini.
Baada ya kuzaliwa wewe, mimi baba yako shughuli zangu zilikuwa ni dereva za mikoani. Lakini baada ya kuzaliwa wewe, wakati mimi nipo nje, siku zikawa zimepitiliza la kwenda kule kukupeleka wewe kule kwa mtaalamu. Nimeshakabidhiwa gari na mzigo wa watu, inabidi niufikishe ile sehemu. Siku zikawa zimepitiliza. Nikajitahidi sana kumuomba mganga atuongezee siku au haje mama watoto aende kule ili wewe ukasafishwe, lakini mganga akakataa. Mganga alitujia masharti mawili: nife mimi au afe mama yako, ili tupate maisha kukuokoa wewe mwanetu. Mimi nilikuwa tayari kujitoa muhanga ili mradi mwanangu uwe hai. Lakini cha ajabu mwanangu, baada mimi kutaka kujitolea muhanga ili unusurike wewe, lakini mama yako akachukua maamuzi ya kujitanguliza yeye.
No baba, ina maana baba unathamini uhai wako kuliko sisi.
Sio hivyo.
Hapana baba, niache.
Mimi nilijitahidi sana kutetea uhai wako na mama yako kajitanguliza. Kosa letu liko wapi?
Bila shaka utashangaa sana kwa nini nimekuleta maeneo kama haya. Pia niko mwenyewe, sina hata mlinzi wa aina yoyote. Wote huu ni upendo tu juu yako. Cha pili, nikupongeze sana tena sana kile kitu ambacho ulichokifanya siku ile pale, siku ya sherehe ya shughuli ya kakaangu. Ulicheza vizuri sana katika wanakijiji wote, ulishika nafasi ya kwanza. Yaani kifupi nakupongeza sana.
Asante sana dada mtoto wa chifu. Nashukuru sana kwa kunisifia, kwa maana mimi hata mamangu pia nilimwahidi kwamba lazima nifanye vizuri. Kwa hiyo sikutaka kabisa kupoteza ahadi ya mamangu, na mamangu yeye pia alinipa baraka zake zote, kwa hiyo na ndio maana nimefanya vizuri. Nashukuru pia na mimi kwa kunisifia.
Sawa. Cha pili, nimekuja kutimiza ahadi alokupa babangu. Cha tatu, nimekuteua uwe msaidizi wangu.
Jamani, asante sana, nashukuru sana dada mtoto wa chifu, nashukuru sana,
Usijali kwa hilo. Ngoja nikupe zawadi yako. Hii ndio zawadi ya baba. Yaani huu ni ulinzi mkubwa sana kwako. Pia ni heshima sana kubwa sana kutoka kwenye familia ya ukoo wa kina chifu.
asante sana dada mtoto wa chifu, nashukuru sana.
Yaani Mungu akubariki na upendo wako, siache moyo huo.
Siri nzito.
He, jamani Kitoi, unacheza vizuri, yaani mpaka napenda. Mwalimu wako nani?
Mwalimu wangu ni mama, anajua sana kufundisha michezo kama hii.
Mpaka la
Ulifanya vizuri, hasa nilipopapenda mimi pale uliponyanyua mabawa yako kama tausi. Wow, umefanya vizuri.
Asante. Ila na nyinyi mama mnakuja msio mnanikatalia.
mwili wangu wenyewe huu, yani mpaka naogopa nikianguka.
Hata mimi pia nilikuwa hivyo hivyo. Yaani mama kanifundisha mpaka nimeweza.
Mpaka la.
Umefundisha vizuri.
Asante.
Kitu ambacho kilichonileta hapa ni jambo moja tu. Tena naomba unisikilize kwa makini. Unajua hakuna mdogo wangu ninayemkubali kama wewe. Yule pape kashapotea. Sasa unajua maisha ya sasa hivi unatakiwa utumie akili. Usione kwamba mimi nimelizika alivyokuchukua tu kienyeji yenyeji. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba fanya juu na chini. Sawa? Kwa kuwa haya mazingira umeshayazoea mwenyewe na umeyapenda. Fanya juu na chini. Hakikisha huyu jamaa analeta barua nyumbani. Unajua nini? Sisi wanaume hatuchelewi kubadilika. Kwa hiyo usilizike kuishi naye tu imradi maisha yanaenda. Hapana. Maisha hayapo hivyo mdogo wangu. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa kaka.
Sawa.
Mwanangu, tangu tulivyomtuma mtu kumuita kaka yako mpaka sasa hivi hajafika tu.
Hajafika baba, atakuja tu.
Eh?
Bado tuvumilie, atakuja.
Mwanangu, mtabiri,
Naam mtawala wangu.
nipo mrejesho wa huko.
Kijana wako amekataa kuja mtawala wangu.
Eh?
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm.
Kikoti Music.
Oh, siri